Wanaume, wapendeni wake zenu. Maana yake nini? Anaongea habari ya uungu iliyomo ndani. Wapendeni wake zenu. Sema amina. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendeni wake zenu kama Kristo anavyolipenda nini? Kanisa. Haleluya. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Maana yake nini? Kumbuka Yesu anavyolipenda kanisa. Ndani yake ni upendo wa kiungu halisi. Ukianza kuangalia Yesu alivyokuwa anafanya, alikuwa na wanafunzi 12, lakini wafuasi walioamini kweli kweli anawaacha 120. Jamani, haleluya. Na kwenye wale wanafunzi wale, kila mmoja alikuwa na tabia yake, lakini alimpenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini alifanya nini jamani? Kila mmoja alikuwa na madhaifu yake. Upendo wa kiungu ukiingia ndani, hauwezi kuona madhaifu ya mtu mwingine, ila unachoona roho ya kiungu iko ndani ya mtu yule. Hawasemi amina hawa. Mwambie mwenzako, ondoa chuki, upendo wa Mungu ujae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachokiona mtu huyu kwamba ameumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu, lakini ana madhaifu yake, nahitaji kumpenda. Jamani, tupo? Tunaelewana? Tunaelewana? Naona nguvu ya Mungu iko hapa kubwa sana, na Roho wa Bwana anafanya kazi kwa viwango vikubwa, na mimi namsikiliza sana Roho wa Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Upendo wa kiungu, anasema upendo huu nitaufafanua unavyofanya kazi ndani ya mtu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kristo analipenda kanisa jinsi lilivyo na makunyanzi yake anayapenda. Sasa nawaambia enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo anavyolipenda nini? Kanisa. Kazi ya kanisa ni kumtii Kristo, kutii Kristo, kuyatii maneno yake, kusikiliza neno lake. Na Biblia inasema mkitii mtakula mema ya nini jamani? Ya nchi. Mwambie mwenzako utakula mema ya nchi. Haleluya. Sikilizeni. Mimi najua kweli kuna kujaribiwa, lakini pia kuna kula mema ya nchi. Siku zote wewe sio mtu wa kujaribiwa. Siku zote wewe sio wa kusononeka. Kuna wakati kula mema ya nchi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Yesu alifunga na kuomba. Kuna wakati Yesu alikula chakula. Jamani, amina. Kwani wakati anaongea na Yohana, Yohana anamuuliza swali, nani atakaye kusaliti? Walikuwa sehemu gani? Si walikuwa kwenye kula. Akasema yule wa kwanza atakayempa nini? Tonge. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati wa kujaribiwa, sikatai. Kuna wakati wa kulia, lakini hayo yote ukiwa na pendo la Mungu ndani yako utashinda. Wakati wa kulia utashinda, wakati wa furaha utashinda, wakati wa kuomba utashinda, wakati wa mapito utashinda, maana pendo la Mungu limo ndani yako. Haleluya, haleluya. Nami ninakuombea na nimeanza kuombea kuanzia jana, maana maneno ya Mungu haya Mungu alinipa kwa nguvu sana, Na nikakuombea kwamba kama mtu hana pendo la Mungu ndani yake, naomba sasa Roho Mtakatifu, peleka pendo la Mungu kwa watu wako, likae ndani yao, lijisikie kuwahurumia watu, lijisikie kuwafanya watu vizuri. Wenye visasi waondoke kwenye visasi, wenye kumbukumbu za mateso waondoke kwenye kumbukumbu za mateso, wamuone Bwana, maana pendo la Mungu ni pendo lisilohesabu kisasi. Jamani, haleluya! Hebu msema hivi, Mungu, sema maneno ya Mungu, nipe pendo lako likae ndani yangu, liishi ndani yangu. Natamani sana kuwa na pendo lako, niwezeshe kama ulivyowawezesha wengine wakashinda. Sikilizeni, Stefano alikuwa na roho ya kiungu ndani yake. Ukisoma habari za Stefano, alikuwa na roho ya kiungu ndani yake. Wanapiga mawe, anasema Baba uwasamehe. Hakuna mtu yoyote anayeweza kusamehe duniani kama hana pendo la kiungu. Msamaha peke yake, pendo la kiungu linakaa ndani ya mtu. Anaweka neno la msamaha, unawasamehe. Stefano anasema Baba uwasamehe. Wanapiga mawe, Wayahudi wanampiga mawe mpaka analala. Na waliendelea kufika pale alipofia Petro, Stefano. Wakifika pale waliona najisi, walitupia jiwe. Lakini neno moja la upendo wa kiungu ndani ya Stefano, Baba uwasamehe, Baba uwasamehe, Baba uwasamehe. Umesemwa mara ngapi? Umetukanwa mara ngapi? Umedharauliwa mara ngapi? Na ni lini ukaweka pendo la Mungu likatawala ndani yako? Pendo la Mungu linataka yani umeumizwa, umefedheheshwa, umedhalilishwa, umesemwa vibaya, unahitaji kutumia roho ya kiungu iliyo ndani yako. Unahitaji kutumia roho ya kiungu iliyo ndani yako. Unahitaji kusamehe roho ya kiungu iliyo ndani yako. Kwa nini? Tumepewa majukumu ya kutii. Kanisa, kama Yesu anatupenda na roho ya kiungu imo ndani yako, kanisa limepewa wajibu wa kumtii Kristo, wa kusikiliza sauti ya Kristo. Haleluya. Wa kutembea na Kristo, wa kufanya acha nidhalilike, acha nisemwe vibaya, lakini aliye ndani yangu ananiruhusu niwasamehe. Aliye ndani yangu ananiruhusu nisiwe na chuki. Aliye ndani yangu ananiruhusu nimpende. Biblia inasema, Yesu akasema, imeandikwa hivi, jicho kwa jicho. Lakini Yesu akapangua. Nini anachokiweka? Pendo la kiungu ndani yetu. Sema amina. Pendo la kiungu ndani yetu. Imeandikwa, ukikatwa mkono na wewe kata mkono, sijui. Mtu aking'oa jino na yeye hukumu yake ang'olewe jino. Anasema hapana, yeye ameleta pendo la kiungu ndani yetu.
Basi upendo ambao unatakiwa ndani. Tuende kwenye kitabu kingine. Paulo anaandika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13. Tunaposoma hapo, Mungu akitusaidia tutamaliza kwa leo. Amen. Amen. Sikiliza sana. Paulo anazungumza upendo, anakichukua hiki kitu kikakae ndani ya watu. Leo Biblia inasema siku za mwisho upendo utapoa. Jamani, amini. Hata utembee kwenye mitandao huwezi kulionaona sana somo la upendo. Sijui nyinyi mnaotembea tembea mle, utaona tu sadaka, ubarikiwe, maji, mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini somo hili la upendo ni wachache wanaofundisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na tatizo kubwa sasa la leo, watu tunapenda sana vituko kuliko kusikiliza neno la Mungu. Jamani, amina. Wenye simu za kupangusa tupo pamoja? Si tupo? Niwaulize swali. Kama mlifungua mtandao wiki iliyopita, nani hajaona kwamba kuna watu wanasema nyeti zinaibiwa? Hamjaona? Sema mimi na simu ya kupangusa lakini sikuona hiyo. Ala. Haya, nyinyi wenye simu za kupangusa sema nimeona. Watu wanasema kwenye mitandao. Si ndio jamani? Si sahihi? Lakini waulize, umejifunza nini kwenye mahubiri ya Biblia? Hakuna hata moja. Hii ni changamoto ya kizazi kinachokuja na tulicho nacho na kinachoendelea. Mambo ya muhimu, mambo ya adili, watu hawataki kuyasikiliza. Mimi nikihubiri hapa kifua wazi, kavua hili nani langu, kavua t-shirt, leo dunia yote itaona na mchungaji wa kanisa alikuwa anahubiri vile, lakini napiga injili ya upendo. Wewe mwenyewe ukiangalia unapita tu, hata kucomment ucomment. Hii ni shida tulio nayo, na ndio maana mahubiri ya kweli leo watu wanahangaika, hawawezi wakakaa kwenye mafundisho ya neno.